Chanzo ni nini? Yaani hujui vizuri, yaani unachanganywa, unaanzisha vitu vinaishia kati, vinapotea, yani unakosa nguvu ya kuwa na mwendelezo na unakosa nguvu ya kufikia kile unachokitaka. Lakini chumba cha tano cha chini ya bahari, mle pia kuna majini ambao wao kazi yao ni kudili na maisha ya watu ya kiroho, yaani maisha ya kiroho. Hapa ndipo iko kitengo, ndipo kuna wale majini wanaoshirikiana sana na binadamu, wanashirikiana sana na binadamu. Kama mfano familia yenu imeonekana kote hakuna mchawi kwenye ukoo wenu wa familia yenu hakuna mchawi. Hapa chini iko kitengo huwa kinaanza kusambaza tabia za kichawi kwa mmoja. Wanatafuta mmoja au wawili kwenye familia, wanaanza kumuingizia mambo ya uchawi, wanamtengenezea aidha, akishaona udhaifu wake huyu hamna, tukimtengenezea hali ngumu ya kimaisha, wanatengeneza inakuwa ngumu kweli, afu yanamshawishi naenda kwa mganga. Yakishaenda kwa mganga, yule mganga ni kuhani wa kishetani wa kichawi, anaanza kumwelekeza kimoja mara kingine, mara kachukua nyayo, mara sijui kafanya hivi, kachimbia hiki, kafanya hivi. Huyu mtu anakuwa haishi, mambo yake anaenda waganga moja mbili tatu, anahesabu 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 mpaka anafikia sehemu anafundishwa na uchawi. Akishafundishwa anaingizwa kwenye uchawi, yale majini yanakuwa moja kwa moja amempata huyu mtu. Kwa hiyo kwenye hiyo familia huyu mtu ndio anaanza kuwa mchawi na kuitesa hiyo familia, anaanza kuwasumbua wengine, sasa anaanza kuwatesa wengine kwenye familia. Hakuna familia au ukoo ambao humu hakuna mchawi. Au majini ni kuhakikisha kwamba hiyo familia kuna wachawi wanazaliwa humo, au kuna wachawi wataibuka ukubwani humo, au kuna Freemason ataibuka humo. Kwa huwa wanatengeneza hiyo mambo ya kiroho. Lakini pia anapofika wakati swala la kiroho kwamba kwenye eneo la utakatifu, nguvu za Mungu, huwa haya yana mtindo wa kufifisha. Chini sharifu anatumwa kwako, anakuja anakuondolea ile kiu na shauku na ile mudi ya kuabudu. Iko chumba namba 5. Kwa hiyo hiko kinadili na mambo hayo, kinaleta uharibifu wa aina hiyo, kufarikisha mambo. Lakini pia chumba namba 6 hiko ni chumba kinadili tu na watoto wachanga. Watoto wachanga. Kuna hivi viumbe ambavyo unakuta mtu ni mjamzito, mwanaume amekataa ujauzito, anaenda kutoa, unatoa zile damu zinazotoka kile kiumbe kinapotoka, kama kilifikia level fulani, kimeanza kama kamjusi, kile huwa majini anachukua. Kuna majini kwenye iko chumba wanalea, yani hao wanaenda kuibuka kuwa majini hatari sana. Iko ni kwa ajili hao wanaotoa mimba na vitoto ambao vinakufa kabla ya siku zake.
Mm.
Unakuta hajatoa mimba huyo mtu, ila katoto kamezaliwa yani miezi 7.
Eh.
Kwa hiyo kanawekwa sijui kwenye nini, katoto njiti, lakini kanafia pale. Asilimia tuseme asilimia 85 kama sio 90, vile vitoto huwa vimeshahujumiwa toka siku za nyuma.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kilipigiwa hesabu kwamba hiki tutakichukua kije kuwa jini moja mkubwa sana.
Mm.
Vinatengenezwa sasa kwenye kile chumba, majini upili hayo, ambao ukisikia jini mahaba ambaye ni mtu kabisa anakuja duniani,
Mm. Mm.
anaoa, na akioa hawa majini huwa hawakai muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Yaani anaoa hapa, anaonekana amekufa hapa, alafu anaenda kuzaliwa Sehemu nyingine mbali na hapo, anaenda anazaliwa kule kule, anaoa tena hivyo hivyo. Lakini yako pia yanaokaa miaka mingi, kwa vile vitoto vinatengenezwa sasa, vinavikwa na yani anakuwa nusu mtu nusu jini.
Eh.
Ndio hapo unaposikia mtu anapoenda kwa mganga,
Mm.
anaenda kutafuta mtoto kwa mganga, huyu mtu yule mganga atampa masharti. Kuna waganga wengine wanambia nenda kachukue, au kuna maji anampa maji ya baharini.
Eh.
Yale maji ya baharini kunakuwa na mle ndani anaweka kama konokono, lile gamba la konokono lile.
Mm.
Sasa yale pale yale vikonokono fulani viko mle baharini vyeupe hivi, vile vya magamba vile,
Mhm.
au gamba la konokono lile pale analiweka ndani ya chupa mle, alafu anampa maagizo, anafanyia uganga pale, wanaenda mpaka kwenye mito, anachota tena maji ya mtoni, kwenye mto ambao maji yake yakauki, anachukua yale maji kidogo anaweka mle.
Mm.
Lakini pia na yeye anaweza kuamrishwa apeleke aidha kuku au mbuzi au sadaka fulani.
Mm.
Ile sadaka inajumuisha sasa kusemesha yale majini kwamba huyu mtu anataka mtoto, naomba msaidie mmojawapo kati ya watoto walioko kwenye iko chumba, mumpe.
Mhm.
Watoto wengi wanaozaliwa kwa njia ya waganga wa kienyeji wala wanakuwa sio watoto halisi. Sasa yule anapewa maji, yule mtu alienda kwa mganga na vile vitu, anaambiwa hivi, usitue hii chupa, usiitue popote. Kama weka kwenye pochi, anaambiwa usitue popote mpaka utakapofika nyumbani, ukaitue chumbani unapokaa.
Yaani usiweke popote.
Usiweke popote,
Ndio.
aishikilie hata kwenye gari, kama iko kwenye mkoba au kwenye mfuko, manake asiitue.
Eh.
Na anapewa sharti kwamba asisemeshwe na mtu njiani akaitika,
Mm.
asiongee na mtu mpaka anafika nyumbani. Kwa hiyo anapofika nyumbani, yale maji anaenda anayatua, anaambiwa utaweka ile kopo kwenye katikati ya kitanda, katikati ya kitanda au kwenye kona.
Mm.
Anaweza kuamrisha kati ya maeneo hayo mawili mojawapo.
Mhm.
Kwa akienda kuweka pale katikati ya kitanda chini, baada ya siku 7 ile chupa inatoweka.
Mm.
Anaambiwa ndio tatizo lako limeisha, lakini sio tatizo limeisha, ni kwamba yule jini tayari ashaingia kwake, na anapoenda kutoa pale, ile jini linakagua mazingira
Mm. Mm.
kwamba hapa ndio nyumbani, nitaenda kuishi hapa.
Mm.
Muda wa siku 7 hizo maanake ni siku za kupangilia maisha atakayoyaishi yule jini kwa huyo mtu, hiyo familia. Siku 7 zinapangiliwa kule chini ya kile chumba.
Mhm.
Kwa hiyo yule jini anaenda, anapokuja anakuwa tayari ashajua ataishi miaka mingapi.
Mm.
Kwa hiyo familia, je, ataenda kuitajirisha au kuifukaranisha, kuleta maskini au kuitajirisha?
Mm.
Pia anakuwa ashajua huyo jini kwenye hiyo familia au kwa huyo mtu kwenye hiyo nyumba ataishi kwa staili gani ya maisha, mtindo wa maisha, kwa sababu hapo atadili sana na maswala pia kwamba kivyovyote vile isifanyike akagundulika.
Mm. Eh. Mm.
Sasa hapo siku 7 hiyo jini lile linaratibiwa kabisa kwamba utakapoenda, utakapofika kule utakuwa 1 2, utakuwa hivi, utakuwa hivi mpaka utakuwa miaka kadhaa. Baada ya hapo utakufa, utaonekana umekufa, lakini utaenda kufanya kazi sehemu nyingine.
Mhm.
Haya yafi yana miaka mingi na huwa yanapotea tu, unakuta mtu amepotea haonekani.
Mhm. Mm.
Sasa yule mama akikaa baada ya muda miezi 3 au miwili au tokea siku kadhaa zikiisha zile siku 7, anaanza kuona dalili kichefuchefu cha ujauzito, anajisikia kabisa ni mjamzito, anaona kabisa kwamba tayari hapa mganga amenisaidia, lakini kiuhalisia hujasaidika, umepewa chini.
Mm.
Sasa Baada ya muda tumboni kale katoto katakuwa kanaweza kufika miezi 9. Kakafika miezi 9 kweli vizuri. Lakini baada ya muda utashangaa wakati unaona siku ya kwenda kujifungua, yani huwa kanakuwa kanazaliwa kwa jinsi ya miujiza. Yaani unashangaa umepanga tu kwenda kujifungua, mara umeshazaa njiani, au umezaliwa kwenye bajaji, au na kanazaliwa kenyewe kanakuwa na kilo nyingi sana. Sasa pale kataishi, ataishi kwako, ataishi vizuri, lakini baada ya muda utaanza kugundua kwamba unakaa na chini. Manake haka baada ya muda huwa hawa majini wanaamrishwa kutembea na mama zao, kulala na kama jini wa kike analala na baba yake, kama jini wa kiume analala na mama yake, analala na wazazi. Sasa anapofanya hivyo, manake anapeleka kule sadaka, yani anafurahisha ile kufuru na anazidi kupata nguvu ya kuendelea kuishi huko dunia. Kwa hiyo atakuwa kwenye familia na ataenda ataoa, au kama binti ataolewa, lakini madhara yake sasa huyu atakuwa hapendi mambo kama vile ibada, maombi, hapendi mambo ya Yesu, hapendi. Na ikitokea akalazimishwa kwenda kanisani, anaweza akaenda, lakini huwa hapendi. Na hata akienda pale atajaribu kuivuruga ile ibada ili yeye asifikiwe, yale maombi asifikie, au asiweze kuteseka, au asiweze kushinda kinika, asigundulike kwa namna yote ile pale. Sasa hawa watoto wanaozaliwa kwa njia hiyo, na yeye atakapozalisha pale, anaozalishwa hivyo hivyo, nusu binadamu nusu jini. Ndo hawa majini wamesambaa duniani wengi sana. Usione mtu moyo wake utafikiri mnyama, sio binadamu wa kawaida. Wengine unaishi nao unajua kabisa amezaliwa kwa nyumba fulani, lakini ukifuatilia yule mtu alimpata huyo mtoto kwa waganga, kwa njia za kiganga, ujue tayari huyo sio mtoto wa kawaida. Lakini kuna wengine pia unaweza kuwagundua tu, maana hawa huwa wakiwekewa mkono wanaanguka sana sana sana, alafu yale mapepo huwa hayawatoki, vile vifungo haviwachii, kwa sababu tayari ishaidhinishwa madhabahu ya majini ndio iliyosababisha kuzaliwa kwake. Sasa wewe utagundua kwamba wakati mwingine huwa na michezo ya isiyo ya kibinadamu wa kawaida, huwa na michezo ya ovyo sana, unaleta tabia mbovu, uhuni, uvuta bangi, uchafu. Yaani unakuta katoto kadogo kakikujibu wewe mtu mzima mpaka unashangaa, katatukana matusi makubwa ya mtu utu uzima. Lakini hivi pia huwa kugundua huwa hawa hawanaga uwezo wa ujasiri wa kukuangalia usoni hivi, yaani mkaongea mkaangaliana hivi, au kwenye macho yako kuona picha yako wewe huwezi. Pia wakati mwingine huwa anatembea, ishara kubwa rahisi sana, unakuta hana vivuli vitatu, au mwingine unakuta hana kivuli kabisa, anatembea hana kivuli kabisa, jua huyo ni chini anaishi duniani. Mwingine unakuta kugeuka hivi hawezi kugeuza shingo, lazima ageuke mzima mzima. Pia ni dalili ya huyo chini. Pia wengine unakuta dalili nyingine kwamba anapenda sana kula viporo au vitu vichafu. Hawa huwa wanapenda sana kula vitu, unakuta vitu vichafu, yani kitu ambacho unasema kichafu kichafu, yeye ndo anakipenda sana.
Takataka, viporo kilicho chache, viporo vya juzi vya, yaani yeye anakuambia viporo ndo anafaidi sana kiporo kuliko kula vyakula vya kawaida. Au ikiwa na mtu mfano amepatikana labda anatuma fulani, mwizi mwizi mwizi, yeye pale ndio wa kwanza atapiga mapanga. Yaani ni rahisi kupiga panga, kuua, kuchana chana, kufanya kila namna, yaani damu anafurahia. Yaani yeye hawa huwa wanaga ule moyo binadamu wa moja kwa moja, huwa anafurahia sana damu inapomwagika na vurugu, mechi, mitafaruku. Na kama umeolewa naye au umeoa huyu mtu, hawa hiyo ndoa hiyo ngumi humo hazikosekani. Hiyo ndoa lazima kila wakati unakuta kuna hata humu kwenye vyombo tu vya redio, TV, nadhani wengi mnaona, nakuta wengine wanaambiwa mwanaume amemuunguza pasi mke wake usoni, au mwanamke amemwagia maji ya moto yaliyochemshwa mume wake, au amechinja shingo na amekatakata vipande anaweka kwenye kiroba. Huo ujasiri huo sio ubinadamu wa kawaida. Ni hawa watu wanaishi kama binadamu, tunaona kabisa amezaliwa fulani, na anaweza kuwa na akaanza kuzeeka na mnamfahamu, lakini asili yake ni kule chini ya bahari. Kwa hiyo huyu anaweza kuua mtu akakatakata kabisa vipande, akaweka, akazika mwenyewe. Na wengine damu inapomwagika anafurahi, wengine hawezi kutulia, ni kupiga, kuua, kufanyaje, vurugu, mechi, maovu ya kila namna. Wengine wako majini, mwenye madanguro kwenye nini, wanajiuza. Yaani sio binadamu wa kawaida. Hawa wana tabia zisizo za binadamu za kawaida. Maana wao utajua tu kwenye mitindo ya maisha na tabia zao. Na kama yupo kwenye nyumba pale amepanga kwenye nyumba yake, huwa hawapendi sana ushirikiano na watu na jamii inawazunguka. Yaani ikitokea jambo unakuta hayupo, ashasafiri, akisafiri ndio jambo linatokea huko. Yaani huwa anakosekana kwenye mambo mengine. Sasa wanajua akichangamana pale labda anaweza akajulikana. Hawa chini. Sasa nienda na chumba kingine. Chumba kingine ni chumba ambacho cha mateso. Baharini pale chini pia kuna chumba cha mateso. Mateso. Ukisikia mateso, kuna mateso yako kuzimu yanaitwa Hada Tartarus, pale ile eneo lile mtu anapokufa. Lile eneo ni wafu waliokufa, siku zao zimekamilika. Lakini pia kuna mateso ambayo kwenye kile chumba misukule hao watu na wanachukuliwa wazima wazima, sio misukule. Kama vile unakuta mara bahari meli imezama, au unakuta ndege imeanguka, inaonekana iko nyanga nyanga, lakini wale watu walishachukuliwa kule. Sasa mateso wanayopata pale ni makubwa sana. Yale mateso ni makubwa sana. Kuna machini pale ambayo yana kazi hiyo tu ya kuendelea kufanya mateso, mateso makali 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 chini ya bahari, mateso makali. Yaani hawa kuna mashine fulani ziko pale zenyewe ziko kama lift hivi. Lift ile kama tunavyojua lift ya chumba, ukitaka kutoka chumba room 1 kwenda room 7 ghorofa, anawekwa mle. Humu kunakuwa na pembeni, humu kunakuwa na misumari, kunakuwa na panga na vitu vinavyochoma ncha kali. Anapopanda juu vinakwangua ngozi, anaposhuka chini tena vinakwangua, anapopanda juu vinakwangua, mpaka aje kutoka hapo umeshasahau sura yake kama ni nani. Unasahau kabisa huyu ni nani, utajiuliza sana. Kila chumba kina mateso, binadamu wengi walioingia pale. Pia pale watu wanaoingizwa pale wengi ni wale ambao wamechukuliwa, Yaani ukifanikiwa kwamba umechukuliwa kwenda pale, haijalishi mtu huyu alikuwa ni nani, lakini amefikishwa pale pale ni sehemu pa mateso. Yaani zile mashine zinazunguka zinachana ngozi, zinaingiza misumari kwenye mavu, lakini mtu huyu hafi mpaka siku iliyopangwa na Mungu. Tena akifa tena anaenda kwenye mateso mengine tena ya Tartarus. Na kule akifa kuna jehanamu. Kwa hiyo kuna jini pale iko linasema hiyo inaitwa jini gubi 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 gubi, ile chini chini la mateso na fakihi, ile chini mama ya chini ya mateso, machini wala ni machini wa mateso. Kwanza yenyewe ukiona yamepiga denge, yamenyoa, yani ni majini ambayo mahuni hayana huruma, yanaweza kushika kupitia jicho, yani akaingiza minani yao ili mikono yao kwenye jicho, anaingiza kidole hivi, anabeba hivi, kuingiza kwenye mashine ile, na yanapiga sana, yanapiga sana kupita kawaida. Kumbuka hakuna mtu anayeweza kufa kabla siku ambayo Mungu amempangia kufa kwa kifo cha kwanza cha mwili. Huwezi kwenda kifo cha pili cha rohoni kama Mungu hajapanga, ni ngumu sana. Kwa kile chumba cha alafu chumba cha nane, chumba kingine cha nane ni chumba cha maovu. Maovu. Yaani pale niliona wakati niko naendelea kwenye kazi zile, kile chumba nilikuwa na wasili mara kwa mara kwenye vile vyumba, lakini kile chumba cha nane chumba cha maovu. Yaani kuna majini yanaitwa majini visenge. Visenge wala majini ni majini wa uovu wao. Unakuta wahuni ni wahuni sana. Yaani kwanza ni wavuta bangi, wanasafiri kutokana na harufu ya moshi wa bangi zao, na wanapata nguvu kutokana na ule moshi, na ndio kafara yao. Huwa mtu anamfanya sana avute sigara akimwingia. Sasa hivyo vyumba 15, lakini pia kuna mbinu za shetani alizokuwa naziona anatumia sana kupigana na kushambulia watu na kanisa, kushambulia Wakristo na kanisa pia, yaani watakatifu au mtu ambaye ana misimamo ya kimungu
So
wa mbinguni na kanisa. Huwa hizo mbinu ziko 66. Mbinu namba 1 kabisa ni mbinu ya kuabudu, yaani mtu kuabudu asichokijua. Ibada zake zinakuwa kitu asichokijua. Moja ya kitu ambacho kikubwa kinagombaniwa sana katika ulimwengu wa roho, Mungu anataka kuabudiwa, pia shetani anataka kuabudiwa. Watu wengi katika nyakati hizi za leo wanaabudu wasichokijua.
Ndio.
Au wanaabudu miungu mingine
Ndio.
bila wao kujua. Moja ya hiyo, ukitaka kujua hapo, unaweza ukamuuliza mtu kama je, unamwabudu nani? Yesu. Yesu wewe unamfahamu katika maisha yako au ulivyosoma Biblia, Yesu ni nani? Mwingine unakuta hajui. Lakini pia kuna watu wanaabudu sanamu mioyoni mwao. Yaani leo hii mtu ameweka kipaumbele mambo yake yeye.
Ndio. Yeah.
Lakini kiuhalisia katika upande wa shetani, mimi nilipokuwepo kabla sijatoka, tulikuwa hivi kwamba kipaumbele chetu cha kwanza ni Lucifer, kumwabudu Lucifer. Cha pili kumwabudu Lucifer, cha tatu kumwabudu Lucifer.
Ibada zetu za kwa Lucifer. Yaani hata kama una mtoto, yani mwabudu shetani. Sisi kwenye kitengo chetu maana yake hata kama umezaa majini umewatengeneza, umewanunua, unawakabidhi kwa Lucifer. Na unayaongoza ibada kwa Lucifer wa mwabudu. Kwa hiyo leo hii kipaumbele watu wamekosa kujua vipaumbele. Yaani huwezi kufanya kitu, wakati nipo kule huwezi kufanya kitu bila idhini ya Lucifer.
Sawa.
Na unafanya kwa sheria zake pia.
Ndio.
Yaani utoki nje ya sheria na ufanye kitu bila idhini yake, hata kama umefuata sheria zote. Sasa leo hii wengi wanapopigwa ni pale mtu sawa ameshika sheria za Mungu, sijui amri 10, ameshika kwamba utakatifu, lakini anafanya vitu bila kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Ndio.
Yaani Roho Mtakatifu sio kipaumbele chake.
Ndio.
Hana uongozi. Ni vyema mtu wa Mungu kajua kwamba Roho Mtakatifu ndio kipaumbele cha kukuongoza wewe. Ndio wa kukuongoza, yaani hata chochote ulicho nacho, gari, nyumba, iwe TV, iwe nini, chochote ulicho nacho, ujue kwamba hiyo ni mali ya Mungu. Na vyote ulivyo navyo ujue kwamba unahitaji, hata kama Mungu amekupa umiliki na kutawala, unahitaji idhini yake kutumia. Ndio maana pale bustani ya Eden aliambia vyote mwaweza kula isipokuwa mti, matunda ya mti wa katikati, mti wa ujuzi wa mema na Mabaya.
mabaya.
Aliwapa amri, lakini aliwapa kuna kitu ambacho huwezi kukifanya bila idhini ya Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe. Sasa unapofanya kitu tofauti na maelekezo na Mungu, hapo ndipo unapopigwa. Hata kama una nguvu, una mifungo mingi, una maombi mengi sana sana, lakini mambo yako wewe huyafanya kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, huishi ule uongozi wa Roho Mtakatifu, unashindwa kirahisi. Kirahisi sana. Kwa hiyo shetani tulikuwa tunashinda hata hizo radi, wakati niko ufalme wa giza kuwapiga watu radi, ile radi inapiga ulimwengu wa roho, lakini huyu mtu anakuwa tayari kuna sehemu amepoteza kusudi la Mungu. Ilikuwa moja ya mbinu ya kuharibu kanisa na kuharibu mtu mmoja mmoja. Kanisa hilo lisipofuata uongozi wa Roho Mtakatifu linakufa, limekufa tayari. Hata kama watu wanaabudu, lakini tayari lishakufa. Kija wachawi na wakuu wa giza, tulikuwa tuna uwezo wa kuroga na kuua washirika umo, kuua kanisa tunavyotaka.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni mbinu mojawapo. Lazima kuwe na kipaumbele kwa Mungu na ufanye mambo kwa idhini ya Mungu kwa kupitia Roho wake Mtakatifu. Hapo utashinda vita. Roho Mtakatifu, Bwana David, huyo Roho Mtakatifu ni mkali sana.
Ndio. Ndio.
Kama watu waliosoma Biblia wanaona kipindi kile cha Petro, Anania na Safira, kajaribu tu kumdanganya kidogo, lakini walikufa. Sasa leo hii mtu anatoka kwenye mambo yake huko, anaenda anaimba kanisani, anaenda anafanya mambo fulani kanisani. Ujue kuanzia juu pia yawezekana uongozi wa Roho Mtakatifu haupo pale. Sasa ukiwepo uongozi wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zile tunazozijua, nguvu za Mungu zinatawala na watu wanafunguliwa, wanapona, na mambo makubwa yanaonekana. Lakini kama mchungaji ataenda kwa akili zake, watafuata nia zao, vipaumbele. Mwingine kipaumbele chake unakuta yeye kwanza badala ya Mungu kwanza.
Kwanza.
Sasa sisi wakati upo kwenye ule ufalme, ilikuwa lolote unalolifanya Lucifer kwanza, anufaike yeye kwanza. Hata ukimwaga damu, ukiua kafara za aina gani, ukifanya zuri lolote, kwanza yeye afurahie kwanza, ndo na nyie mfuate. Na wale walioko chini wote hawa ni watiifu kwake.
Hiyo ilikuwa mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili ilikuwa ni manabii, mitume na manabii hawa. Yaani hiyo sasa hapo nitaongea kwa namna nilivyoona. Kitengo hicho cha manabii na mitume wa uongo, hawa kwa namna kubwa sana wametumika kuharibu kazi ya Mungu. Yaani moja ajenda ya shetani ilikuwa ni kuwapa nguvu hao watu kufanya miujiza mikubwa na ishara, lakini si za Mungu. Manake huyu mtu anakuwa huko alikotoka ni mpagani kabisa, ila anaenda anachukua nguvu kule. Kuna sehemu kule baharini chini, pia hata kuzimu, yaani inategemea anachukua wapi nguvu. Baharini chini pale kuna Ezeeli. Ezeeli yule pale nabii au mtume anayetaka hiyo, au mchungaji anataka kumtumikia shetani ili apate tu manufaa yake, awe na kanisa kubwa. Akienda pale anaambiwa arushe, kuna kitu anakirusha, aidha shilingi, anarusha shilingi ile ya zamani ambayo haitumiki kwenye maji kule, au anarusha yai kwa maanuizo na dua anarusha, au anarusha ile pete, anapewa pete anarusha kule, inamwita yule jini Ezeeli. Akija pale anazini naye, akizini naye anampa upako, yaani ule ndo upako, afu anampa masharti. Nadhani wako wengi ambao wametoka toka huko, hivyo vitu kama wengine walizungumzia, lakini hiyo ni moja kati ya mbinu mbaya sana ya kuzimu. Manake yule atakapokuja lile eneo atafunika watu wa Mungu pale, kanisa la Mungu la kweli litaonekana dhaifu na yeye ataonekana yuko juu sana, tofauti na. Lakini pia mtu binafsi mmoja mmoja, hii mbinu inamzuru kwa sababu leo akienda kutumia vile vitu ambavyo vimetoka kule, ule uchafu, anaenda kwa hiyo nabii akaombewe, anaambukizwa zile roho, yale majini moja kwa moja kutoka baharini anakuja au kutoka kuzimu yanamuingia tayari, unakuta yanamfanyia ujanja fulani.